Ivani, haya yote umesababisha wewe. Isingekuwa wewe, Jay asingeondoka. Na kuhakikishia Ivani, nisipompata Jay, nitakachokufanyia hautosahau kamwe maishani mwako.
Mambo vipi? Habari ya nakumbuka wakati unanipigia simu muda ule uliniambia kwamba upo kabisa na dada yako, lakini nakuona uko peke yako. Yuko wapi yeye?
Kuhusu dada sijui. Mambo ya dada achana nayo.
Mbona unanichanganya sikuelewi? Kivipi niachane naye? Unamaanisha yote hii ni yangu?
Yeah.
Nice bwana. Nashukuru. Vipi baadaye utakuwa wapi?
Na baadaye kuna simu naenda.
Halo, Mr. Jacob, ni muda sasa umepita. Vipi, mbona kimya? Tupatie mrejesho.
Haya, simu za wenyewe.
Dada. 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 Mbona sasa hivi umekuwa mtu mwenye mawazo, unajitenga, kuna nini?
Amna mdogo wangu, niko sawa tu.
Alafu nimekumbuka. Wakati nipo chuo, uliniambia upo na Shem tayari. Yuko wapi?
Ni kweli nilikuwa na shemeji yako, lakini alipotea kwa mazingira ya kutatanisha, na aliyesababisha haya yote ni Ivani.
Ivani?
Nice.
Wewe
Hey, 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 hey. Tima.
niambie, mambo vipi?
Shwari. Mambo ni fresh.
Niambie.
Safi tu.
Naona umejiwaisha mwenyewe.
Unajua tena.
Karibu.
Asante, nimekuletea zawadi yako.
Zawadi tena.
Ndio.
Asante.
Sawa.
Bosi alipiga simu.
Bosi.
Ndiyo, sasa sijajua alikuwa na shida gani.
Kwani uliongea naye?
Hapana, nilipopokea tu hiyo simu, yeye ndo aliongea, afu mimi sikumjibu kitu chochote kile, zeni alikata simu.
Sawa. Vipi ile faili tayari umeshajaza?
Ile faili nishamaliza, umebakia kusaini wewe peke yako tu.
Hii hapa.
Tayari.
Hatari.
Vipi, baadaye utakuwa wapi?
Nikishamaliza hii kazi baadaye sina mishi yoyote. Vipi, ulitaka tutoke wote?
Kuna sehemu nilikuwa nataka nikuagize, lakini nishakumbuka ndaenda mwenyewe tu. Je, hauna kufananisha mambo?
Tina.
Safi, habari za siku nyingi.
Salama, sijui kwako.
Salama. Alafu mbona upo kwenye muonekano kama huo? Vipi, sijakuzoea mimi.
Maisha tu.
Maisha haukuwa hivyo tangu tupo shule mpaka tumeachana mpaka sasa hivi ndo nakuona leo.
Ni kweli, ila mimi nilikuwa naomba tungepata sehemu nzuri ya kuzungumzia iliyo tulivu ili tuzungumze vizuri.
Alafu unielezee ni kipi kimekusibu mpaka umekuwa katika hali kama hiyo.
Ivan, Jay yuko wapi?
Kwani mimi ndo nashinda na Jay?
Nakuuliza Jay yuko wapi?
Ongea shida yako basi japo nikusikie.
Ivan, nakuhakikishia nisipompata Jay nitayaharibu maisha yako.
Hauna jeuri hiyo bwana.
Mpuuzi wewe.
Karibu. Vipi mbona unakaa chini? Pita tu unyanyuka ukae kwenye kiti hapa rafiki yangu. Vipi?
Panatosha tu.
Amna, simama rafiki yangu, simama. Hebu tuachane na hayo. Sawa, wewe nyanyuka tu upite ukae tu hapa, sawa? Karibu. Kaa tu hapo. Uwe na amani, uwe huru, jisikie upo nyumbani. Karibu, vipi? Oh, labda unatumia kinywaji gani?
Mimi natumia soda.
Okay. Sikupe shida. Karibu rafiki yangu. Japo huku kwetu umeme mwingi mwingi kidogo, soda zimepoa. Unaweza ukanywa. Au unaogopa? Oh, vipi habari za miaka mingi tangu tumeachana mpaka sasa hivi?
Hali ndo kama hii.
Je, umepatwa na nini hasa mpaka ukawa kwenye muonekano kama huu?
Kama nilivyotangulia kukuambia hapo awali, nika stori karefu kidogo, ila kiufupi tu ni kwamba baada ya muda kidogo nilipohama pale nyumbani au pale kijijini, wazazi wangu walifariki kwa ajali ya gari pamoja na kakaangu, na kibaya zaidi miili yao haijapatikana mpaka sasa.
Baada ya hilo tukio kufanyika, kuna taratibu zozote waliweza kuzifanya?
Hakuna taratibu zilizofanyika, ila zaidi zaidi tu ile nyumba niliyoachiwa alichukua baba mdogo na mashamba waligawana. Hapo ndo dira yangu ya maisha ilipotea mpaka nikajikuta nipo huku.
Pole sana rafiki yangu. Mimi kama mimi nakuahidi utakuwa vizuri tu na hiyo hali utaondokana nayo. Mi sijapenda kabisa na sijaridhia, nimeumia sana kukuona ukiwa kwenye hali kama hiyo.
Nashukuru sana.
Hata usijali, wewe tumia chucho kinywaji, alafu mambo mengine yataendelea.
Asante.
Nancy mdogo wangu, mbona kinyonge hivyo? Nini shida?
Hamna shida dada, ila nahisi kumpenda yule kaka mchafu. Wakati narudi chuo nikutana naye njiani.
Nancy, takuelekea mimi na wewe tutagombana.
Pia tutagombana. Achana na wewe.
Tina mwenyewe mwe.
Niambie.
Ah, mambo vipi?
Safi za asubuhi.
Safi za utokapo.
Salama, naona leo umewahi ofisini baba la baba.
Kwanza nina ubuyu leo.
Ubuyu gani huo? Afu leo una furaha. Sana nini?
Leo. Bana, vipi mgeni wako ameamkeje?
Mgeni wangu? Mgeni upi?
Usijifanye hujui.
Sikuelewi.
Tina, kitu labda ambacho ulikuwa hujui. Umemficha mtu ambaye anatafutwa na mtoto wako. Soli yako uje kuja.
Hivi Ivan mimi simuelewi. Sio amekutwa na nini? Na habari za mgeni sio kazijuaje? Da, taendelea kumdadisi ili niweze kujua ni mgeni upi anaomzungumzia.